Producer licha ya kuwa msanii. Kwa hiyo nikifikiria katika waigizaji ambao wanafanya vizuri na walikuwa kuja vizuri ni yeye. Na hata kabla ya kufa kuna siku tukana producer mwenzangu tukazungumzia tukasema, Freddy kwa mwaka huu kama tuzo nyingi za filamu zingefanyika alipaswa apewe. Amefanya kazi nyingi kwa ukubwa, amejitahidi kubadilisha karakta, amekuwa kisanaa. Kwa hiyo tumeona vitu vingi sana. Kwa hiyo tulimtabiria vitu vizuri, lakini Mungu yeye amempenda zaidi.
Kuna kazi ambayo labda ulikuwa unatamani kufanya naye kwa mwaka huu?
No, mwaka huu yeye mara nyingi alikuwa ananiambia namaliza project hizi lazima tukae chini tufanye kazi. Kwa sababu miongoni mwa wateja wetu wa maduka ya Duma OG, Freddy alikuwa ni miongoni mwa wateja wangu. Kwa hiyo kila wiki alikuwa anakuja dukani. Na mara nyingi alikuwa akinitania kuwa yani Duma nguo nzuri unavaa wewe tu, yani hutaki kutuuzia hizo nguo unazovaa wewe. Of course ni mtu ambaye alikuwa mcheshi, mpenda watu, mstaarabu, mshikaji of course. Yeah.
Mara mwisho kuongea na Freddy uliongea naye lini na mlikutana lini na mliongea naye kuhusu nini?
No, mara mwisho alivyokuja dukani, alivyokuja kuchukua, nakumbuka anaenda kushuti Mzani Mapenzi, alikuja na msanii wa kike anaitwa Kes Kabwita, yule Mzambia kama unafahamu, anaigiza naye. Ndio mara ya mwisho nadhani kama wiki 3 au 4. Yeah.
Kwa kilichotokea hivi tumeona kwenye sinema zetu, kwenye movie ya Connection bado inaendelea. Unafikiri kama producer, wewe kama producer, unafikiri kwenye cast yake ni watafute mtu ambaye au itakuwa vipi kwenye cast kama ile?
No, jukumu ni kumwachia producer na mabosi. Unajua hizi series ambazo mnaziona kwenye ma TV makubwa, mna share producer na wenye makampuni.
Yeah.
Kwa hiyo wao wakaa chini wataangalia kipi sahihi cha kufanya. Naamini kabisa ni watu sahihi na watajua jambo gani sahihi la kulifanya.
Na pia unatamani labda atengenezewe labda documentary fulani hivi na waigizaji, documentary yake. Unatamani labda kitu kama kifanyike kama wasanii nyinyi mkiorganize?
Mimi natamani kuwa afanyiwe kitu kikubwa kwa sababu alikuwa amefariki kipindi yupo kwenye peak. Unajua akifariki mtu akiwa kwenye peak inauma zaidi. Lakini ungawa Freddy sio mtu ambaye amefanya kazi nyingi kuzungumzia mimi au na watu wengine, lakini ndo alikuwa anapita zile njia za kwenda kufanya kazi kubwa na nyingi zaidi. Umeelewa? Ukiona mpaka mtu serikali inamwamini anampa kazi ya kufanya, to respect hicho, umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi na nimeumia na kuona ni jinsi gani wanaweza kumfanyia chochote kikubwa ambacho wao wanahisi kinafaa.
Juzi tumetoka kumzika mama yetu Grace Mapunda, jana tulimzika King Kiki na leo tumemzika Freddy.
Sure.
Hii inakupa mtazamo gani au picha gani wewe kama msanii wa Bongo Movie?
Mimi naamini wote hapa tunapita, hata wewe utapita. Kwa hiyo ni kujiandaa tu, muhimu ni kupendana, kupenda supports, kuheshimiana, kwa sababu hata kwenye maisha huwezi kujua nani atakuwa nani wakati gani, atakupa msaada gani wakati gani. Kikubwa ni kuthaminiana, kuheshimiana, kupendana tu. Yeah.
Wow, shukrani tusitoshe.
Pamoja sana.
Asante.
Shukrani sana.